بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiki yake, tumekutana tena katika darasa zetu fi hadha almasjid almubarak, katika msikiti huu uliobarikiwa insha Allah, Masjidu Jundub ibn Junada harasahu Allah subhanahu wa ta'ala wa ra'ah. Na ikiwa leo ni siku ya Jumatano, yaumul arbi'a, siku ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka 1446 Hijiria, ambapo ni sawasawa na tarehe 26 ya mwezi wa Februari mwaka 2025 Miladia. Kwa hakika masiku yamekwenda, hakuna baina yetu na baina ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ila siku mbili au tatu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yu'inana fi hadha ash-shahr wa an yuballighana Ramadan. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie sisi katika mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, kadhalika atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kuyasema hayo, kama tulivyotangaza, tuna darsa yetu ambayo itakuwa ikitolewa katika wakati huu baada salati dhuhur kwa siku zote za wiki isipokuwa siku ya Ijumaa peke yake, bimaana kuanzia Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi baada salati dhuhur kwa dakika ambazo hazizidi 40 insha Allah. Darsa hii tutaianza siku hii ya leo na biidhnillah itakuwa ndiyo mwendelezo na masiku mengine yatakayofuatia. Ni mamoja nje ya Ramadhani kama hivi, hata ndani ya Ramadhani. Kitabu ambacho tumekipendekeza kukisoma katika wakati huu na baadhi yenu mko nacho ni kitabu chenye kuitwa An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhana 30 darsan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan darasa 30. Kitabu hiki ni risala fupi ambayo imechanganya ndani yake ahkamun wa adabun wa mawa'idh. Pana hukumu mbalimbali za mambo ya Ramadhan, kadhalika pana adabu mbalimbali za wafungaji wa saum, bali pana mawaidha mazuri ambayo yanaendana na kipindi cha Ramadhan, mawaidha ambayo ni muhimu sana Waislamu kuyasikiliza na kuyafanyia kazi, kwani ndani yake pana manfaa na kuna hamasisho kubwa la watu kuzielekea taa na kujitenga mbali na maasiya. Kitabu hiki kimekusanya mambo hayo kwa ujumla wake, kwa lugha nyepesi na kwa ibara zilizokuwa fupi. Kitabu kizuri masha Allah. Kitabu hiki kimeandikwa na Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaybat Al-Adawi Al-Qurashi hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye ni mudiru far'i ar-riasa al-amma للبحوث العلمية والإفتاء لمنطقة جيزان وعضو الإفتاء. Kitabu hiki ni tungo ya Sheikh Muhammad bin Shami ibn Mata'in Shaybat al-Adawi al-Qurashi hafidhahu Allah Ta'ala, bado yuko hai, yurzaq, pamoja kwamba ni mtu mzima. Huyu wadhifa wake ni mudiru far'i ar-riasati al-amma, huyu ndiyo mkurugenzi wa tawi la usimamizi mkuu wa tafiti za kielimu na fatawa katika mji wa Jizan huko katika nchi ya Saudia, al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, bali ni mjumbe katika jopo la kutoa fatawa katika huo mkoa wa Jizan.
ndani al-Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiyya. Sheikh Muhammad huyu kama anavyotajwa hafidhahu Allah ta'ala, jina lake ni kama hilo ambalo limetangulia kutajwa, ni Muhammad ibn Shami ibn Mata'in ibn Jabir Shaibat al-Adawi al-Qurashi. Na huyu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala nasaba yake inakwenda mpaka inamfikia babu yake wa juu ambaye ni as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi. Ukoo wake unakwenda mpaka huko. Kwa hivyo huyu ananasibishwa na ukoo wa al-Adawiyya na ni katika kabila la Quraish, al-Qurashi. Shekhe huyu hafidhahu Allah ta'ala yupo hai na ni mtu mzima, ana takriban miaka 71 kwa sababu amezaliwa mwaka 1375 Hijiria na hii ni 1446. Ukitoa hapo hesabu zako, Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ana zaidi ya miaka 70 na yupo Jizan huko Saudia. Tumewahi kusomesha kitabu chake kinachohusu mambo mbalimbali yenye kufungamana na wanawake katika daura iliyopita ya wanawake wa hapa Moshi. Ndiyo huyu huyu tunasomesha kitabu hiki katika wakati huu. Tayib, bila kupoteza wakati tutaanza na muqaddima aliyouandika. Qala Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, al-muqaddimatu, utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunaanza kusoma. Anasema Sheikh hafidhahu Allah, alhamdulillah wahdah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala hadihi waqtafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Anasema shekhe wetu hapa katika utangulizi wake, alhamdulillahi wahda, sifa zote njema ni stahiki ya Allah hali ya kuwa peke yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa yuko peke yake hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba hakika Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, swala za Allah na salamu zake zishuke juu yake, juu ya Muhammad, wa ala alihi, na juu ya watu wake wa nyumbani, wa sahbihi, na juu ya masahaba zake wote hao, swala na salamu za Allah ziwashukie. Bali Sheikh akasema waman sara ala hadihi, na juu ya wale wote ambao wamepita juu ya muongozo wake, waktafa atharahu, na wakafuata athari zake, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo, siku ya kiyama. Bimaana wale wote ambao wamemuandama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwenendo wake na wakafuatilia athari zake, bimaana sunna zake, Sheikh amewajumuisha hao wote katika dua. Amma ba'du, ama baada ya hayo, anasema muallif, faqad yassara Allahu li an aktuba hadha alkitaba, kwa hakika amenifanyia wepesi Allah mimi kukiandika hichi kitabu, fi hadi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi shahri Ramadan, katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan. Waqad balagha 30 darsan, na kwa hakika kimefikia kitabu hiki darasa 30, bihaithu wada'tu inwanan likulli darsin, kwa kiasi ambacho nimeweka kichwa cha habari kwa kila darasa, Min hajihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi dhalik, katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hilo ambalo limewekewa unwan, kwa maana ataweka unwan wa kila darasa likizungumzia muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hilo ambalo limewekewa unwan. Kisha anasema wa ba'dhu ad-durusi fi as-siyami mutlaqa, na baadhi ya darasa ndani ya kitabu hichi ni katika funga moja kwa moja. Ziko baadhi ya darasa katika kitabu hiki insha Allah kama tutakavyoona zinafungamana na mambo ya funga ya Ramadhani moja kwa moja. Asema thumma wada'tu ba'd min at-tawjihat ala dhalika alhadi an-nabawi, kisha nimeweka baadhi ya miongozo, na hii ndiyo ziada ya yale ambayo Sheikh ameyataja ukiachilia mbali mambo ya funga. Asema hafidhahullah, thumma wada'tu ba'dhan min at-tawjihat, kisha nimeweka baadhi ya miongozo ala dhalika alhadi an-nabawi, juu ya huo muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yako maelekezo yamewekwa. Kisha anasema wa hadhihi ad-durus wat-tawjihatu, na haya madarasa na miongozo, kulluha, yote kwa ujumla wake, haya ambayo ameyataja hapa, Qad dalla alaiha ad-dalilu ash-shar'i, kwa hakika imejulisha juu yake haya madarasa na hii miongozo ad-dalilu ash-shar'i, dalili ya kisheria. Ni madarasa na ni miongozo iliyojengwa juu ya misingi ya dalili. Dalili zimeelekeza juu ya mambo haya. Asema min al-Qur'ani, ima kutokea kwenye Qur'ani, au min as-sunnati an-nabawiyyati as-salihati lilihtijaj, au kutokea katika sunna za mtume zenye kusilihi kwa ajili ya kujenga hoja, bimaana as-sunan as-sahiha. Vile vile ameegemeza madarasa haya katika sunna zilizokuwa sahiha zenye kufaa kujengewa hoja. Hakutaja ahadith dhaifa au maudhu'a au zile ambazo hazisilihi kujengewa hoja, hakufanya hivyo, bali ametaja sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zenye kusilihi kwa ajili ya kujengea hoja. Akasema haithu annaha ahadithu sahihatun au hasana, kiasi ambacho hizo sunna hizo ni ahadithi ambazo ni sahiha au hasana daraja yake. Kama sio hadithi sahiha basi ni hasana. Kisha anasema hafidhahullah, wama kana khilafu dhalika faqad bayantuhu, na kile ambacho kimekuwa ni tofauti na hivyo, kama kuna hadithi imetajwa ikawa sio sahiha au sio hasana, labda ni dhaif, Sheikh anasema wama kana khilafu dhalik, na kile ambacho kimekuwa ni khilafu na hilo, faqad bayantuhu, kwa hakika nimekibainisha. Kama kuna hadithi ambayo ina udhaifu, basi Sheikh ameliweka wazi hilo, hajatuacha katika sintofahamu, anatubainishia. Kisha anasema hafidhahullah, wa hadha alkitabu sammaituhu, na hichi kitabu hiki nimekiita an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, ndivyo alivyokiita. 30 darsan, madarasa 30. Ukihesabu kuanzia darasa ya kwanza mpaka ya mwisho utapata jumla ya darasa 30 zimetajwa ndani ya kitabu hiki. Kisha anasema, na haya maneno hapa yazingatie, hichi kitabu kinatufaa sisi. Anasema wayasluhu liqiraatihi ala an-nasi fil masajid, na kinasilihi hichi kitabu kwa ajili ya kukisoma. Wayasluhu liqiraatihi, na kinasilihi kwa ajili ya kukisoma hichi kitabu ala an-nasi fil masajidi, juu ya watu katika misikiti, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Ni kitabu chenye kufaa kusomwa katika misikiti yetu Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndiyo maana sisi tukaona tukichague kitabu hiki kwa kuwa kinafaa kusomesha Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Sheikh anasema hivyo, wayasluhu liqira'atihi ala an-nasi fil masajidi fi Ramadhana, na kinasilihi kitabu hichi kwa ajili ya kukisoma kwa watu katika misikiti katika Ramadhani, au fil majalis, au katika vikao mbalimbali, kama kuna vikao na maskani ambazo wanakaa watu kwenye mabichi huko na sehemu za faragha, basi wanaweza wakasomeshana kitabu hicho. Au fil buyuti, au kikasomwa kitabu hichi katika majumba, kikatumika hichi kitabu kwenye darasa za nyumbani, kinafaa pia. Kisha anasema liyasira almuslimu ala hadi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi shahri ramadana wa fi siyamihi, kwa ajili apite muislamu, aende muislamu ala hadi an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juu ya mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi shahri ramadana, katika mwezi wa Ramadhan, wa fi siyamihi, na katika funga ya Ramadhan. Waislamu tutakiwa tukisome kitabu hiki misikitini, kadhalika kwenye vikao vyetu mbalimbali tunavyokaa, tukisome kitabu hiki katika majumba yetu, mbele ya wake zetu na watoto wetu, lengo na shabaha ili Waislamu waweze kwenda katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani na katika funga ya Ramadhani. Tuishi katika Ramadhani juu ya muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa katika Ramadhani, bali tufunge saumu ya Ramadhani kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Sheikh anasema wa as'alullaha, na namuomba Allah, an yanfa'ani bihadha alkutayyib, aninufaishe mimi kwa hichi kijitabu. Ametumia tasghir alkutayyib, na hii ni tawadhu kwa mashekhe hawa kuonyesha kwamba ni kitabu kidogo, pamoja kwamba ukisoma utaona ndani yake pana elimu kubwa na pana manufaa makubwa, lakini hawa ni mashaikh wenye kujitambua, hawana tabia za kujikweza wala kujisifia kwenye kazi zao. Hata pale ambapo msomaji anaona kwamba hii ni kazi kubwa, Sheikh anasema wa as'alullaha, na ninamuomba Allah, an yanfa'ani, aninufaishe mimi, bihadha alkutayyib, kwa kupitia hichi kijitabu, wa yanfa' bihi, na anufaishe kwa sababu ya kitabu hiki, man, aweza kusema amnufaishe, ni sawa pia. Wa yanfa' bihi, na amnufaishe kwa sababu ya kitabu hiki, man qara'ahu, yule ambaye amekisoma kitabu hiki, au qama bitadrisihi, au amesimama kwa kukifundisha hichi kitabu, au tibaatihi, au kwa kukichapisha, akatoa kopi akakichapa akakigawa kwa Waislamu, au nashrihi, au kwa kukitawanya, au istimaihi, au kwa kukisikiliza. Hebu angalia, Shekhe amewakusanya watu wote hawa katika dua yake kwamba Allah awanufaishe pia watu hawa. Yule ambaye amekisoma hichi kitabu Allah amnufaishe, kadhalika aliyesimama kukisomesha au aliyekichapisha au aliyekieneza au aliyekisikiliza tu, kama wewe msikilizaji ambaye umekaa kwa ajili ya kusikiliza elimu ya kitabu hiki, Sheikh amekuombea dua, Allah akunufaishe na kitabu hichi, au istimaihi, au kwa kukisikiliza hichi kitabu. Lakini Sheikh anasema mutaasiyan bima fihi, hali ya kuwa ni mwenye kuiga kile ambacho kimo ndani ya kitabu hiki. Mutaasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kuiga kile ambacho kimo ndani ya kitabu hichi. Manfaa yamefungwa kwa yule ambaye atakiiga kitabu hiki kwa kutekeleza yale yaliyotajwa humu ndani katika ahkamu na adabu. Mtu atakayetekeleza, naam, dua hii itamhusu mtu huyu, ama wale wenye kusoma ilmu kisha wakafunika vitabu na wakaendelea na mambo yao vile vile. Watu kama hawa hawajajumuishwa katika kunufaika na kitabu hichi kwenye dua.
Kwa sababu faida ya ilmu, ukisoma ufanyie kazi, ubadilike. Kama kuna amri ziko pale zimetolewa na wewe una uzembe katika amri hizo, anza kutekeleza. Ikiwa pana makatazo yametajwa pale na wewe unayaingia, unateleza ukayafanya, koma, badilika, acha makatazo yale. Ikiwa kuna adabu za Kiislamu, mambo ya maadili ya Kiislamu yanatajwa na kuhimizwa, jitahidi kuwa katika maadili hayo, badilika nyenendo zako, fuata maadili ya Kiislamu. Wa hakadha, kama kuna sunan, kuna mahimizo ya mambo ya sunna katika mambo ya sala, katika sadaqat, katika namna ya kuishi na watu na familia yako, pupia kutekeleza mambo haya ya sunna. Hii ndiyo faida ya kusoma ilmu. Kisha Sheikh anasema wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na amsalie Allah na amsalimu mtume wetu Muhammad, kadhalika watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na watu wote kwa ujumla. Wengine husema na masahaba zake wote. Akasema hapo almuallifu, mtunzi wa kitabu hichi, alfaqiru ila Allah, ni yule aliyefakiri kwa Allah, Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shayba hafidhahu Allah ta'ala. Sasa tutagusa kitu kidogo hapa kwenye darasa ya kwanza, kwa sababu wakati wetu kidogo upo. Qala hafidhahu Allah ta'ala awalan, baada ya huo utangulizi anaanza rasmi darasa zake kwa kusema awalan. Takdiri yake unaweza kusema adhkuru awalan, na ninataja jambo la kwanza, au aktubu awalan, na ninaandika jambo la kwanza. Namba hii imeanza na itafuatiwa na namba zingine mpaka 30. Awalan, thaniyan, thalithan, rabi'an, mpaka tufikie wapi? 30. Naam. Awalan, nataja jambo la kwanza, asema tabshiruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi shahri ramadhana, kubashiria kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Tabshiruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi shahri ramadhana, kubashiria kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Hii ndio maudhui ya kwanza anayetufunza hapa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika utaratibu wake kwenye mwezi wa Ramadhan alikuwa akitoa bishara njema, akitoa pongezi na kutangaza bishara njema kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ulikuwa ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya yale ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhan, katika manafi, katika manufaa mbalimbali, katika ibadat, katika ibada mbalimbali, lakini pia yale yenye kupatikana katika mwezi wa Ramadhani katika kusamehewa madhambi na kuongezewa ujira katika amali na mfano wa haya katika mambo mazuri ndani ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwabashiria Waislamu pale ambapo unaingia mwezi wa Ramadhani. Kisha Sheikh akaleta chini ya unwani hii hadithi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. رواه النسائي والحديث صحيح. Hadithi hii inataja hizo bishara za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inapoingia Ramadhani. Kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakum Ramadhanu, umekujilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan. Atakum Ramadhanu, imekujilieni nyinyi Ramadhan.
Mtume anasema shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliobarikiwa. Allah amejaza baraka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kisha Mtume akasema faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu, ameifaradhisha Allah azza wa jalla juu yenu funga ya hiyo Ramadhani. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu, ameifaradhisha Allah mwenye ushindi na utukufu juu yenu funga ya hiyo Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu samai, inafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani milango ya mbingu. Tuftahu fihi, inafunguliwa ndani yake, yani ndani ya hiyo Ramadhani. Tuftahu fihi, inafunguliwa ndani yake abwabu samai, milango ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na inafungwa ndani yake, ndani ya hiyo Ramadhan, milango ya moto. Allah, hiyo milango ya mbingu yenye kufunguliwa maana yake ni milango ya janna, milango ya pepo inawekwa wazi katika mwezi wa Ramadhan. Na tafsiri hii imekuja kwa sababu ya maneno yaliyokuja hapo mbele, watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa katika hiyo Ramadhani milango ya moto. Hii ni ushahidi kwamba ile yenye kufunguliwa ni milango ya pepo. Ha? Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watughallu fihi maradatu shayatini, na wanafungwa minyororo katika hiyo Ramadhani. Watughallu fihi ay fi Ramadhan, na wanafungwa minyororo katika hiyo Ramadhani maradatu shayatin, waasi wa mashaitani, wale waovu wao wale. Watughallu fihi, na wanafungwa minyororo katika hiyo Ramadhani maradatu shayatin, waasi wa mashaitani hufungwa ili wasilete ushawishi mbaya kwa waja wa Allah kwenye kipindi cha funga ya Ramadhani. Ndio maana hata wale waovu wenye kufanya maasi mbalimbali nje ya Ramadhani utawaona katika mwezi wa Ramadhani wakiacha maovu yao na wakimuelekea Allah kwa kufunga na kufanya ibada mbalimbali ikiwemo kuswali. Makundi makubwa makubwa ya Waislamu yanauheshimu mwezi wa Ramadhani, wakijua kwamba huu ni mwezi wa taa, ni mwezi wenye fursa kwa sisi kutubia kwa Mola wetu. Na ndio maana Waswahili wanauita mwezi wa toba. Hata wale Waislamu wenye kubakia katika uovu ndani ya Ramadhani, watu wengi wanawashangaa, hivi hufungi wewe? Bado ndani ya Ramadhani shekhe unalewa, unakula mchana. Yani wanakuona mtu uko mbali kabisa. Wengine husema hivi ni Muislamu yule jamaa? Muislamu yule kweli? Ni kwa sababu ya zile kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya Ramadhan. Kadhalika pana kusitiriwa sisi Waislamu katika Ramadhan kwa kupunguzwa shari, wale maibilisi na waovu katika shayatin wanafungwa ule ushawishi wao kwa watu wa khairi. Na hili halipatikani katika mwezi wowote ila katika mwezi wa Ramadhani. Haqqan, mwezi wa Ramadhani unastahiki kuitwa mwezi wa toba. Kwa hivyo watu wenye akili na wale ambao Allah amewapa nuru ya iman wanautumia vizuri mwezi wa Ramadhani. Hata kama huteleza katika miezi mingine, basi hujitahidi kurudi kwa Allah na kuwa makini katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ni mwezi wa aina yake, haufanani na mwezi mwingine wowote. Na kama kuna mtu anaona Ramadhani ni kama miezi mingine, dhaka mughaffal baidun an ta'alimi din, takuwa ni mtu aliyeghafilika sana huyo, yuko mbali kabisa na mafunzo ya dini. Kwa hivyo Mtume asema watughallu fihi, na wanafungwa minyororo katika huo mwezi wa Ramadhani, maradatu shayatini, waasi wa mashaitan. Kisha anasema Mtume alayhi salam, lillahi fihi lailatun, anao Allah katika huo mwezi wa Ramadhani usiku ambao lillahi fihi lailatun, Anao Allah katika huo mwezi wa Ramadhani usiku ambao khairum min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Uko usiku mmoja tu katika Ramadhani, kuwafikiwa wewe kufanya ibada katika usiku huo ni bora kuliko kufanya ibada miezi 1000. Unaitwaje usiku huo? Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Usiku huu umo ndani ya Ramadhani, tena katika kumi la mwisho la Ramadhani, tena katika zile siku witri za Ramadhani. Muislamu anatakiwa autafute usiku huu katika masiku hayo. Madarasa haya yatakuja huko mbele. Kisha Mtume akasema, man hurima khairaha, yule ambaye atanyimwa kheri za usiku huo ikawa hukuzipata wewe, usiku wa Lailatul Qadri ukapita hali ya kuwa umeghafilika, pengine umelala au uko vijiweni unapiga porojo kwenye mambo ya kipuuzi, unacheza keram, unacheza drafti, wengine kwenye vikao vya maasiya, alafu ukapita usiku huu wenye cheo nawe umeukosa, haupo katika ibada. Tumenasema man hurima khairaha, yule ambaye atanyimwa khairi za usiku huo, faqad hurim, kwa hakika amenyimwa huyo. Kama kuna mtu amekosa ni huyo ambaye amezikosa khairi za Lailatul Qadr. Na ndio maana Waislamu wenye kujitambua hawafanyi mzaha katika Ramadhani, bali wanaongeza bidii maradufu kwenye kumi la mwisho, kwa sababu wanajua katika hayo masiku ya hapo kwenye kumi la mwisho ndipo ulipo usiku wenye cheo. Bali wanafunga vibwebwe zaidi katika zile siku witri, usiku wa 21, siku wa 23, siku wa 25, siku wa 27, usiku wa 29. Hawana mzaha katika nyusiku hizo. Watabakia misikitini, katika majumba yao, katika vikao vyao, wakisoma Qur'ani, wakifanya adhkari, wakirejea durus, wakiswali kwa kurukuu na kusujudu, kwa kuwa wanajua wakati wowote unaweza ukawadiriki usiku wenye cheo. Basi wanatamani usiku huo uwakute wakiwa katika ibada, wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu an-Nasa'i, hadithi kaipokea nani? Al-Imam an-Nasa'i rahimahullah. Sheikh anasema, na hii ndio darasa ya kuanzia kesho, faya ayuhal abd, ewe mja. Pana nasaha amezitoa hapo kwa kuzipangilia kwa namba, kutokea namba 1 mpaka namba 7, akitoa nasaha muhimu sana kwetu sisi Waislamu kunako mwezi huu adhim ambao uko mbele yetu kwa masiku machache yajayo, shahrullahi almubarak, shahrullahi Ramadhan. Na insha Allah taala tutaendelea katika darasa yetu ya kesho kuanzia hapo. Faya ayuha alabd, bihadha alqadri kifaya, wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.